Mtazamaji wa Maximum TV, karibu tena kwenye kipindi chetu pendwa cha Sad Moment, na kama kawaida kuna baadhi ya watu wengi wananiulizia, Zahiri, vipi, mbona mirejesho ya watu kadha wa kadha hauifanyi? Kiukweli nilikuwa niko tight kidogo, lakini kwa kuwa tuna time sasa hivi niwajulishe tu kwamba Sad Moment tumerudi, tunarusha Sad Moment peke yake hapa Maximum TV. Sasa hivi utakachokiona chochote kinachohusiana na Maximum TV, kaa ukijua ni masuala ya Sad Moment. So watu wote ambao wanapitia mazingira magumu tofauti tofauti tofauti, lakini pia wanateswa na nyanyaso, unyanyapaji wa kijinsia na kila kitu, naomba mnipigie simu, alafu mkishanipigia simu mimi nitakuja kuwatangaza na kila kitu kitakuwa sawa. Na rasmi Sad Moment imerudi na tutaanza kuanzia leo na siku zote, kila siku. Mtazamaji, nimewaletea mrejesho wa binti anayeitwa Aisha mwenye umri wa miaka 19, ambaye ni binti alikuwa anamlea mama yake mzazi, ambaye mama yake alikuwa hajiwezi kwa chochote. Alikuwa tu ni mtu ambaye kama vile ubongo wake haufanyi kazi, kwa hiyo alikuwa hata akisemeshwa haongei, lakini yupo tu anatazama na nini. Basi yule binti si tulimtembelea kwa mara ya kwanza, mlimuona, ambaye mnamuona sasa hivi hapa. Tulimtembelea, tukaongea naye, tukazungumza naye, tukaanza kumtafutia riziki hizi za kupata pesa ili aweze kumpeleka mama yake hospitalini, kwa sababu alikuwa anateseka kwa kumlea mama yake, lakini wakati huo huo alikuwa anamhudumia mdogo wake mdogo ambaye nadhani mlimuona pale chini, alikuwa anamnyosha uji na nini. Ni katoto kadogo, kalikuwa na miezi kama 8 kama sikosei. Kwa hiyo ni mtoto mdogo. Sasa huyu binti Aisha bwana aliendelea kumpambania mama yake kwa kipindi chote mpaka pale ambapo mama yake alifariki dunia. So leo hii ninatangaza rasmi kwamba mama yake na Aisha alifariki dunia siku chache baada ya sisi kufika pale kwao na kuanza kumtangaza. Haikuchukua hata mwezi, ni kama wiki mbili tu tayari akawa ameshafariki dunia, na nilisikitika kwa namna moja ama nyingineyo, lakini nilikuwa kidogo sina nafasi ya kuweza kufanya kipindi, lakini nilisikitika. Sasa najaribu kumpigia Aisha tuone kama anapatikana, kwa sababu sijampa taarifa kama nitampigia, lakini ngoja tuone kama anapatikana, alafu atuelezee kidogo juu ya ile hali ya mama yake mpaka pale ambapo alifariki dunia. Simu yake inaita, tunakwenda kumsikiliza moja kwa moja binti Aisha kutokea kule Buza, ambaye alikuwa anamlea mama yake mzazi akiwa yuko peke yake. Sasa
Hey.
Aisha, habari za saizi?
Salama.
Nimekupigia simu moja kwa moja kupitia Maximum TV kwa watu ambao walikuwa wanataka kujua kile kinachoendelea kuhusiana na marehemu mama yako, kwa sababu toka amefariki hatukuwahi kutoa taarifa hizi, lakini nikaona si mbaya leo hii tuwape taarifa ili watu waweze kujua, si ndio? Nataka nifahamu kwa kifupi tu, elezea, ingawa ni vitu ambavyo vinaumiza kiukweli, ulishaanza kuvumilia na kuizoea hali, lakini sio mbaya kwa sababu tayari ulikuwa na ndugu jamaa na marafiki ambao walikuwa wanakupambania, inabidi tuwaambie. Mama yako alifariki majira gani na alifarikia akiwa nyumbani ama hospitalini au hali ilikuwaje? Naomba tusimulie siku hiyo ya tukio.
Alifariki saa 9 ya usiku
Ehe.
nyumbani.
Saa 9 ya usiku.
Alikuwa tu
Ehe.
Alikuwa tu anakohoa, yani alikuwa anahangaika hangaika saa 9 ya usiku.
Ehe.
Dakika ya mwisho tunamuona tu anakata pumzi basi.
Na mara nyingi sana usiku alikuwa ni mtu wa kukohoa kohoa ama ni siku hiyo tu ndio mlishangaa kuona mbona leo anakohoa sana?
Kwa hiyo tu.
Saa 9 ya usiku. Wewe kwa kawaida wewe ikifika majira labda ya saa 7, saa 8, saa 9 unakuwa tayari umeshalala na yeye kalala kapitiwa na usingizi. Kilichokuamsha ni kile kifua ambacho alikuwa anakohoa ama kulikuwa kuna namna nyingineyo huwago na amka unamtazama unarudi kulala?
Hamna, mtoto alikuwa analia, alikuwa amejisaidia kwa ajili ya kumbadilisha. Sasa alivyokuwa analia, kumbe na mama yake huku ndo anahangaika hivi.
Kwa jinsi ambavyo ulimtazama wakati anakohoa kohoa, ulijua ni hali tu ya kawaida ambayo inaweza katokea tu baadaye atakuwa sawa ama? Na ilisha kutokea hata mara moja labda akiwa anakohoa alafu anakuja kuwa sawa?
Hapana, haikuwahi kutokea hivyo.
Na ile kukohoa mpaka anakuja kufariki ilichukua muda gani?
Mimi nambadilisha mtoto yeye alivyokuwa korofuka na yani kama makohozi fulani alikuwa yanamtoka. Nasema ngoja kwanza nimbadilishe mtoto, nikimaliza nimwandae na mama mtu. Nimembadilisha mtoto sana, mfuata mama mtu ile nimshike, kumbe ndo pumzi yake ya mwisho ananipumulia mikononi ya mwisho, yani kweli.
Ase.
Pole sana. Baada ya hapo ulifanyaje sasa? Kwa sababu wewe ni mtoto wa kike, unajua na hiyo hali ni ngumu sana kwa upande wako. Ulivyoona mama amefariki ile saa 9 za usiku, cha kwanza ulikifanya ni kitu gani?
Nilimwandaa tu na kuanza kumuita yule bibi yangu ambaye alikuwa ananisaidia. Nilivyomwandaa nimemaliza nikamtolea bibi kuja kumwangalia. Akaniambia tu mama yako bado mzima, ngoja kwanza tuangalie angalie dakika kadhaa. Kama naona kwanza watu, naona watu wanaanza kuja. Basi.
Lakini kwa ule usiku wakati unaona anakupumulia mara ya mwisho pale mkononi, alafu pia ni kama vile mtu ambaye natamani watu waelewe jinsi ambavyo haya mambo yanakuwa. Ni kama mtu ambaye alikuwa amevuta pumzi kwa muda mrefu alafu akaiachia kwa nguvu ikaja mikononi mwako, si ndio?
Ndio.
Unaona kama kuna joto fulani bila pumzi, kama mtu kakupumulia kwa ukubwa, si ndio? Sawa, nataka nifahamu kwa muda ule ulivyoona amefanya ile hali, ghafla ukaona mtu aendelee kupumua, haikukupa wasiwasi ama ulishagundua kwamba mama tayari kafariki?
Ilinipa wasiwasi na nilishagundua, sababu sikumuona tena kuhema wala kufanya chochote.
Nase. Lakini siku hiyo mpaka jioni nafikia tu anamuingiza ndani, analala, masuala ya kula, kila kitu alikuwa sawa tu.
Alikuwa sawa tu.
Haukutegemea kama ingeweza kutokea ile hali kwa wakati ule, si ndio?
Ndio.
Madaktari walishakwambia kwamba hiyo hali inaweza kampelekea hiyo kufariki labda alivyopata hilo tatizo?
Waliniambia kule Ndanda mawili, kupona au la. Kuto kupona.
Na okay, kumbe walikupa taarifa. Nase. Pole bwana Aisha.
Poa.
Hali ikoje kuhusiana na mdogo wako? Maana umeachiwa mtoto mdogo kabisa. Sasa hivi mtoto yuko wapi na uko wapi?
Tupo huko mikoani tu.
Na ameenda mkoani. Wewe na mdogo wako manake? Mmeenda kwa nani sasa huko?
Kwa mama yetu mkubwa.
Na okay, kwa mama mkubwa. Ila mama mlimsikia Dar es Salaam hapa hapa. Na mtoto anaendeleaje kwa ujumla?
Mtoto wa jambo.
Saa hizi ndo mtoto wako wa kwanza sasa huyo. Ameachwa na mama yako akiwa na umri gani?
Na mama yake? Sijaelewa.
Nasema hivi, mdogo wako saa hizi ana umri gani?
Ana mwaka na miezi mingapi? Minne.
Mwaka na miezi 4. Nasema. Sawa, kwa sasa hivi sasa unajishughulisha na nini huko ulipo?
Huko. Huko nipo tu.
Dar es Salaam umeichukia tena, hutaki hata kuiona?
Hamna.
Na uishi tena huko?
Nimekuja tu kupumzika kwanza.
Okay. Sawa. Na mpaka sasa hizi mama toka amefariki mpaka sasa hizi ni miezi mingapi?
Na yeye miezi 4.
Huu mwezi wa 4.
Huu wa pili ndo wa 4.
Okay. Sawa Aisha, mimi nashukuru, lakini pia hongera kwa kumpambania mama. Naamini huko alipo anayashuhudia haya, kwa sababu unajua miili tu ndo wage na matatizo, lakini roho daima zinaga matatizo. Kule alipo yuko salama kabisa, hana tatizo la ugonjwa wala hana tatizo la aina yoyote. Na naamini haya yote anayashuhudia na kuona jinsi gani ambavyo umempambania sana. Kwa hiyo endelea kumzingatia mdogo wako, huyo ndo nafasi ya mama yako, au vipi? Huyo ndo mtoto wa mama yako, damu ya mama yako. Kwa hiyo endelea kuwa naye, endeleeni kupambania maisha yenu basi mpaka pale ambapo mtakuwa sawa, si ndio eh? Haya basi, baadaye bwana, nashukuru kwa kutupa hii taarifa.
Sawa.
Mtazamaji, umemsikia Aisha. Huyu ni Aisha ambaye sasa hivi yuko mkoani, ameenda huko kwa sababu anasema ameenda kupumzika baada ya mama yake mzazi kufariki dunia. Taarifa mmezisikia kwa kina, mtaniwia radhi kwa baadhi ya maswali kuulizia. Unajua kuna ile nilikuwa najaribu kukivaa kiatu chake nione jinsi ambavyo alilipokea lile tukio kwa ule usiku mpaka akaambiwa kwamba mama, yani mpaka akagundua kwamba mama yake amefariki. Ni jasiri sana huyu binti. Imagine saa 9 za usiku huku mtoto kajisaidia, si ndio? Lakini huku mama anafariki. Ni kama tu roho tu imeenda tu kwa mtoto kaambia mjisaidie, ili huyu binti akisikia wakati unalia ashuhudie mama anafariki. Ndicho ambacho mimi nimekiona, kwa sababu kwa mfano mtoto asingejisaidia, huyu binti angeja kugundua mama yake amfariki wakati wa asubuhi.
Ile anaamka sasa kama mtoto wa kike saa 1 anakuja kukuta mama yake kafariki muda mrefu sana. Kwa hiyo at least mtoto kapata pumzi ya mwisho mama yake kwenye mkono wake, kwa sababu anachokifanyaga mara nyingi huyu Aisha ni kwamba lazima amnyanyue mama yake alafu amweke hapa kwenye miguu. Akishamweka hapa kwenye miguu, kwa hiyo maana yake mama yake anaigamia mkono wake. Akishaegamia mkono wake, kwa hiyo kwa muda ule ambaye mama yake alikuwa anafariki, alipumua kwa sauti kubwa au kwa pumzi kubwa, ikapuliza mkononi mwake. Yaani kama sio, unanielewa? Ikapuliza hadi mkono wake, akaona hiyo ndo ya mwisho na akuona tena mama yake akiongea. Hivyo ndivyo ambavyo binadamu tunaondoka hapa duniani. Unaweza kuwa unacheka, unafurahi, unafanya kila kitu hapa, dakika ya mwisho mambo yanaenda. Kwa hiyo tujitahidi sana kuwa watu wema, kwa sababu hakuna chochote tulichokuwa nacho tutaondoka nacho. Tutaacha hata hadi hiyo pumzi. Imagine hadi pumzi tumeiacha, ambaye ni oxygen tunaivuta duniani tutaiacha. Ushanielewa? Hivyo kitakachodumu maishani ni nafsi zetu, roho zetu tu, matendo yetu. Kwa hiyo tujitahidi sana kuwa watu wema, tujitahidi sana kusamehe tunapokosewa, tujitahidi sana kupendana na tujitahidi sana kusapotiana. Hicho ndicho ambacho ninaweza nikawaambia kwa siku ya leo. Lakini kwa taarifa tu, mama yake na Aisha amefariki miezi 4 iliyopita, na nilichelewa kutoa taarifa hapa na sikuwa na sababu za kunifanya niweze kuitoa taarifa ile haraka haraka, kwa sababu nilikuwa na changamoto zinginezo. Lakini kwa kuwa leo nipata wasaa, basi nimeona niwape hii taarifa. Mimi naitwa Zahir Hussein, kama ambavyo nimekuambia, leo hii narudisha mrejesho yote ambayo watu mnanisumbua na kuniulizia, Zahir, mrejesho huu, mrejesho huu. Naamini hata wale watu ambao walikuwa wanataka wajue kuhusiana na Aisha sasa wameona. So naenda mrejesho mwinginewe muweze kujua kile ambacho kinaendelea kwa watu wengine ambao mlikuwa mnaniulizia kuweza kujua. Na kama kuna mrejesho nataka hapa, niandikie kwenye comment, niambie Zahir, mimi nataka mrejesho wa mtu fulani, nataka mrejesho wa kitu fulani, mimi nitafanya kwa ajili yako. Lakini nikupe taarifa kwamba Sad Moment imerudi na sasa tunakwenda kufanya zaidi ya mwanzo. Endelea kuwa na sisi kupitia Maximum TV. Aliyetoa unaweza kumwambia chochote?
Aliyetoa naweza kumshukuru, asante sana. Sina cha kumlipa, ila atamlipa.